Ya halo halo, sijui kama upo, sisi tupo. Unaona jikoni kidogo mambo yamebadilika leo. It is Thursday na tunaenda Mombasani. Haya ndio mapochopocho unasikianga. Ukisikia wanasema mapochopocho, ndio haya yamefika kutoka Mombasa na yameletwa na Chef Chao. Chef anaitwaje kwa Kiswahili kwanza?
Mpishi tu.
Mpishi. Nakwambia leo watu wanajua natoka Homa Bay. Hey. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Nice to have you.
Asante, nashukuru sana.
Nakwambia leo umetubadilishia mambo. Tunaangalia tunaona mapochopocho tayari, hata haujapika lakini aroma tayari imeanza kututesa huku jikoni.
Karibu. Mambo ya pwani. Harufu. Karibu sana.
Tueleze kidogo, Chao ni nani, anatoka wapi?
Kwa majina kamili naitwa Chao Pauline, mzaliwa wa pwani Mombasa.
Aha.
Natokea lakini bara ni Taita, nyumbani ni Taita. Nafanya kazi Pride Inn Plaza, iko located along Mombasa Road, Signature Mall, fourth floor, Ribs and Rhythm Restaurant hapo juu. Nakaribishwa nyote.
Asante. Chao, nini imekuleta huku leo? Na mbona umeamua kufanya hivi? Sijui kama tutaweza, una nini? Nakwambia leo umetufurahisha. Tuambie what has brought you here? What do you want to do?
Huku nimeleta mambo ya pwani, chakula cha pwani Mombasa, maanake Nairobi wajua kiko sana sana.
Aha. Aha.
So huku nimeleta upishi kutoka pwani, ndio nataka niwaandalie hapa mapochopocho ya Waswahili.
Aha. Chao alikuwa ananiambia alitoka Mombasa akaleta Swahili cuisine Nairobi, like quite literally. Leo pia ametuletea hapa Citizen. Tuambie nini utakuwa unapika mama? Tuko na breakfast, tuko na lunch. Just run us through what we'll be making alafu tuanze. Mimi I'm so excited that leo nimeingia jikoni. Unaona nakaaje by the way? Ebu tell me something about how I look. Ukienda kupika na Waswahili wanasema this, like lazima mambo ibadilike. You can't just go that way. So tell me, what are we making? Kuna lunch, kuna breakfast, tuko na nini?
Yeah. Okay, tuko na kiamsha kinywa cha asubuhi, tuko na chai ya maziwa Swahili, tuko na mahamri, tuko na viazi karai, tuko na beef samosa na tutakuwa na mbaazi za nazi.
Aha. Mbaazi za nazi. That's breakfast.
Yes, that's for breakfast.
Aha. Aha.
Chakula cha mchana tuko na chicken biryani. Chicken biryani for lunch.
Aya.
Na
Atakuwa anatupeleka polepole tukitengeneza, so tutaanza tu, tuambie tunaanzia wapi na tutakuwa tunafanya nini. Mimi ni mwanafunzi na kuna wanafunzi wengine pia wanakutazama, so wewe unatufunza polepole, unatuambia ukitengeneza viazi vya karai unahitaji hii, unahitaji kwa kiwango hiki.
Wananitazama kwa kiwango hiki.
Naam.
Sasa tutaanza na viazi karai.
Aha.
Mwanzo huwa tunachemsha viazi, unakata ndo hizi hapa.
Aha. Wacha tuone inakaaje.
Unakata kwa
Kwa Kiingereza wanasema kublanch.
ku blanch, Lakini sasa Kiswahili tunasema tunachemsha viazi.
Kublanch. Bas. Bas, bas.
Vikishachemsha, but hatuchemshi sana ile kiwango ya kuiva, kiasi tu, alafu ndo tunakatakata hivi.
Aha.
Aha. Alafu hapa pembeni yangu niko na unga wangu wa ngano wa viazi ambao ni unga wa ngano. Nimeweka chumvi, nimeweka rangi kidogo na unga wa dengu which is gram flour.
Ah, pengine utatilt kidogo.
Yeah, so nimechanganya.
Kutilt ni aje kwa Kiswahili? Utatilt tu hivi kidogo tuone inakaaje bas.
Unarudisha kidogo. Yeah.
So amechanganya. Hii ulitengeneza kitambo kidogo ama si lazima, unaweza tengeneza tu?
Unatengeneza pia but isikae sana, labda kwa siku 3 unaweza weka kwa fridge.
Okay, okay.
Yeah.
Haya basi tuanze viazi.
Sasa so tutaanza na viazi karai zetu.
So unatumbukiza yo, yeah.
Unatumbukiza kwa hii mchanganyiko wangu wa rangi ya unga viazi. Alafu tutaanza kuchoma.
Mbona viazi karai haiwezi kosa kwa any Swahili cuisine?
Kwa sababu mimi naweza sema ndo yani pishi rahisi kutengeneza, haina ugumu.
Aha, aha,
Ni viazi tu unakatakata, unachemsha, then unga yake pia ni haraka kupiga piga tu, alafu unatengeneza.
aha. Haraka haraka. All right. Aha.
Yeah. So ndo hii nimeweka saizi. Mafuta pia yasiwe makali sana ndo asiunguze viazi. So ndo tunaanza kuchoma.
Bas. Ulisema uliweka nini kwa unga?
Nimeweka unga ngano, unga wa dengu, chumvi kiasi na rangi ya viazi. Kama rangi ya viazi iko, mtu anaweza weka manjano which is turmeric, kidogo tu.
Wiki food color.
Si ndio hiyo nimesema ile rangi ya viazi food color, ile egg yellow, yeah.
Ah, nice, nice, nice. Okay, okay, sawa sawa basi. So kitu nimelearn hapo, mafuta usiwache ikuwe moto sana.
Moto sana kiasi.
Yeah, amesema viazi.
Iwe kiasi tu.
Okay. So there you go. Nice.
Alafu tuanze kuziangalia.
Ziangalia.
Unajaribu ikuwe golden brown, isikuwe nyeusi.
Iwe golden brown. Siwe nyeusi na isiungue sana, iwe hapo katikati.
Naam. Unasema uli import, acha tutumie hiyo word, kuleta Swahili food huku Nairobi. Pengine tueleze something about Swahili, the Swahili culture and their food, and ni nini ni unique about your cuisine.
Kitu unique na hii Swahili food ni kuwa yani you take time, haitaki haraka. Ni polepole pole. Kama ni chakula chako unakiandaa kwa muda wako polepole, viungo vyako una viset aside. Kama ni nyama yako una marinate inakaa hapo, yani haina haraka, ndo viungo viingie vizuri. Yeah, so ndo ile upate ile taste nzuri, harufu nzuri.
So kitu ya kwanza unahitaji patience.
Patience, uwe na uvumilivu.
Waswahili hawapiki naingia kitchen una fix vitu 5 minutes umeleta.
Ile haraka haraka.
You need patience.
Unafaa ile pole pole, patience, pole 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 pole.
Okay. Now look at that.
Sawa.
Yeah? Kama hutaki kuwe manjano sana unaweka rangi kidogo.
Nisaidie na hii sahani yangu. Unaweka rangi kidogo tu, kidogo tu.
Bas, looks good. Nice, nice.
Sawa, viazi vyetu viko tayari.
All right.
Ndio hivyo sasa.
Hivyo tu. A few minutes.
So ona hii rangi yake
Naam. Napenda haijakuwa yellow sana, ni kikiasi tu.
haijakuwa ile, iko hapo katikati.
Yeah. All right. So viazi viko tayari.
Sawa. Viazi viko tayari.
Tunaweza ongeza another round just yeah, tuone kama mi naweza jaribu.
Sawa sawa tu, na shida. Weza jaribu, naweza jaribu.
Yeah, nikwambia najifunza.
Pole pole tu.
So you blanch your potatoes and then unaweka kwa mchanganyiko wako wa unga wa viazi, ndengu.
Potatoes wa unga ya viazi. Dengu
Sasa ndengu unasiaga?
ni gram flour, inayo unga yake, yeah.
Oh, ishatengenezwa tayari.
Ishatengenezwa kabisa eh.
Let me just try. Sitakuwa perfect. Nimekwambia mimi ni mwanafunzi, tafadhali eh?
Pole pole tu.
Hivi ni viazi vya karai vya bara. Yeah. Bas, there you go. So hii kazi ulianza lini?
Oh, okay, hii kazi nilianza kitambo kidogo, tuseme kuanzia nilipokuwa mdogo. Yaani nilikuwa na hiyo passion ya kupika. Na sasa venye mimi ni mzaliwa wa pwani, sasa unajua kule ni mapishi, ni mapishi. So nilianza tuseme venye tunaendelea kukua kuwa, ndio hivyo ikaniingia ikakuwa passion, nikataka kuanza kupika, yeah, and here I am now.
So upishi, msichana kutoka kwa Waswahili huanza kupika tu mapema, unaanza tu kufunzwa.
Mapema sana, mapema sana, mapema sana.
Pengine nieleze mkiwa jikoni pale, kina mama, shangazi, huwa mnafanya nini? Mi hupenda tu ile environment and ile raha ambayo huwa jikoni wakati ambapo mnapika.
Ile raha.
Pengine ni mambo gani ambayo nyi hufanya ambayo pengine watu wanaweza taka kujua kuhusu culture yenu na jinsi ya kufunza wasichana na kuandaa kuwa ready for life. Do you do those in those moments?
Sasa we do sana sana mwanzo kama tuseme msichana ndo mdogo yuko hapo, unaona tayari anaweza ambiwa njoo hapa, kaa hapa, lete beseni, shika unga hii, fanya hii, fanya hivi. So unaona tayari inakuingia, alafu niyo story.
Anaanza.
Yaani kila mtu ana upishi wake. Za kwa mmoja anajua mitai, mwingine mkate wa sinia, mwingine ana hivi. So tunajipata kila mtu ana kitu chake ambacho anakipenda.
Anafanya. Ah, okay.
So mnafundishana tu hivyo polepole.
Aha. Wewe unapenda kupika nini sana sana?
Napenda kupika pilau.
Pilau.
Pilau napenda kupika sana.
Okay, so viazi vya karai viko tayari. Tutaanza na nini next?
Viazi karai tayari, sasa tutapika na inaitwa nini? Mbaazi za nazi.
Mbaazi. We can set ama iko tu sawa hapa.
Iko tu sawa. Tatumia tu pan nyingine.
Acha nipunguze maji kidogo tu kwa hiyo pani yetu.
Sawa.
Au ni mafuta.
So hapa tuko na mbaazi zetu.
Sawa.
Ndio hizi hapa.
Mbona mbaazi? Pengine tueleze kidogo your inspiration kuchagua hii, ni nini nzuri kuihusu, na pengine kuna options kama mtu ana hii ama apendi, anaweza jaribu nini na achieve the same thing.
Ama hapendi. Okay, kama sasa sisi venye sisi ni wa huko kutoka pwani tumezoea mbaazi huwa inaendana sana na mahamri.
Mahamri.
So mahamri na mbaazi. Lakini sasa kama mtu hapendi mbaazi kuna pia maharagwe ya nazi. So kama mtu hapendi mbaazi anaweza tumia maharagwe ya nazi kulia na mahamri. But ile dishi sawa sawa kabisa mbaazi na mahamri.
Ni mbaazi. Original ni hii.
Original ni hii.
But kama haupendi, maharagwe ya nazi.
Kama upendi unaweza opt maharagwe ya nazi.
Sawa sawa. So mbaazi unahitaji kuchemsha.
Unahitaji kuchemsha mwanzo, unadondoa mwanzo sababu zingine zitakuwa na ile mawe mawe, alafu unaosha vizuri, unachemsha, unapika sasa.
Okay. All right.
So tutaweka mbaazi zetu hapa kiasi tu
So unaweka tu kwa pan hivyo, bado haujaweka anything.
kwa pan. Bado sijaweka.
Okay.
Ukichemsha hauweki salt ama anything kwanza?
Sasa ukipenda unaweza weka chumvi, kama upende uweze weka chumvi.
Ukichemsha. Okay.
So tukishaweka mbaazi zetu hivyo,
All right.
kuna vitunguu viko hapa kidogo, tunaweka na vitunguu kidogo, tuna sprinkle kidogo. Alafu tuko na tui yetu hapa. Sasa hii tui which is coconut cream, kuna huwa tui nyepesi na tui nzito.
Aha. Aha.
Tui nyepesi ni ile tui ya pili after ushachuja.
Aha.
That is kama umetumia nazi kukuna.
Aha.
So kuna hii tui ya kwanza nyepesi ndio unaanza kupika nayo, ndio vitunguu viive. So tutaweka hii tui yetu nyepesi mwanzo.
Okay. Okay. Kuna ile thick. Bado unaweza tumia hiyo.
Bado pia unaweza tumia hiyo. So tunaanza kuweka hii mwanzo. Ivishe hizo vitunguu. Tuko na chumvi hapa kiasi.
So utumii maji.
Sasa since ni mbaazi za nazi, so tunaweka chumvi yetu kidogo, salt kidogo.
Coconut cream. Then salt. Nice.
Tunaweka na curry powder yetu hapa kidogo.
Ah, kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo tu, si nyingi, kidogo kidogo tu na mkono, kidogo tu.
Alafu anapima tu na mkono, hakuna ati oh ni kazi.
But sasa yategemea na upishi. Kama mbaazi ni nyingi, unaweza unaongeza, kama ni kidogo, ni kidogo kidogo.
Aha. Aha. Ongeza. Ah, okay. Okay. Pengine unieleze umesomea hii kazi ama ni ile talanta tu ama ile ni inborn, yani ulizaliwa naye?
Ni ile okay, naweza sema pia ni inborn, lakini pia ile nimesomea kujiongeza tu ujuzi kiasi.
Aha.
But sasa kama ni kupika iko tu yani ndani yangu, ilikuja tu yenyewe.
Iko tu ulianza mapema. So niambie hiyo transition ya kutoka your regular kitchen pale nyumbani ukaenda sasa kuanza kupika kwa hoteli, how did you find it? Ni nini ilikuwa tofauti ama ni nini ilikupendeza kuhusu hiyo transition?
The mass production. Unajua nyumbani watu ni kidogo. But sasa nilipoenda hotelini napata watu ni wengi. So food pia inakuwa big quantity, inakuwa nyingi.
Ni wengi. Ilikusumbua ama ulikuwa tu sawa?
Mara kwanza ilinichenga chenga kidogo, but mwisho kazoea.
Aha.
So saizi niko nayo.
Aha. Uko sawa. So hiyo nini tunaongeza?
So hii ni tui yetu nzito.
Tumeweka mbaazi.
Tumeweka ile tui nyepesi, mbaazi, kitunguu, chumvi kidogo na curry powder kidogo.
Aha. Okay.
So sasa tutaweka hiyo tui nzito sasa.
All right. Kuna nyanya tutatumia at some point. Kuna mtu anauliza, hiyo ni mbaazi ya bara hiyo hiyo.
Hapana, hii ni mbaazi ya hiyo ya nyanya ni ya bara hiyo.
Hiyo mnauliza ni ya bara. Hiyo ya nyanya hiyo ni ya bara hiyo. So tunatumia tui zote.
Tui zote, tui nyepesi na tui nzito.
Nzito.
But kama sasa uprefer nyepesi unatuweka tu nzito kwa pamoja.
Tui ni coconut cream.
Coconut cream ya ndo tui.
Yeah. Najua tuko Nairobi wewe.
Coconut cream ndo tui.
So experience ya kupika pwani na kupika huku ikawa vipi? Unaniambia uliambiwa ukuje sasa huku kuna shida, eh?
Ilikuwa huku saizi kuna shida, ilikuwa ile the taste of Swahili, ya to introduce Swahili, ya ndo nikakuja huku
Like kuna something we want to introduce. So kukakuwa vipi sasa hiyo kujaribu kuconvince na pia kupenya kwa ile market ya Swahili?
kwa ile market.
Yeah.
Okay, naweza sema ilikuwa tu nzuri. In fact nasema ndo, yani it was my best experience. Nilifurahia nikicompare na huko, at least kwa sababu huko wajua wamezoea.
Ukicompare na huko. Huko wamezoea.
Huku ni kitu unapika wanasema hii new, hii tamu, ladha yake tamu.
It's new, yeah.
So it has been a good experience for me. Yeah, nilifurahia.
Aha.
Yeah.
Okay. Aha, so tuko wapi na?
So mbaazi zetu sasa ziko tayari. Utanisaidia na kuna katini ka black hapo kako hapo kadogo.
Oh, ameka hapa. This is what we use. Bas.
Sasa tutatia hapa mbaazi zetu.
Okay. Nakwambia.
Sawa.
Hey, okay. Hiyo hiyo.
Hapa mbaazi zetu iko tayari. Since tu yetu ni ya kupika, sasa unaweza sprinkle kidogo, maanake si ni tu ya nazi.
Oh, okay.
Sasa ikae tu ile the real mbaazi za nazi.
At least kuipatia ile authenticity, eh?
Ipata hiyo ladha.
Uone kweli ni mbaazi ya nazi.
Niweke hapo katikati ya sahani mbaazi ya nazi kwa hii katikati hapo. At the center.
Aya basi, inakaa hivi. Naweza kula kwa macho ukitaka. Yeah? Something very delicious. Nakwambia aroma kwa Kiswahili wanasemaje?
Harufu nzuri nanukia manukato.
Manukato. Hey, nakwambia chao leo chanionyesha mambo. Haya basi, tunaenda wapi?
Sasa tushamaliza. Next tutakuwa na sambusa zetu which are very ready.
Aha.
So kuna sambusa zetu za nyama hapo kwa breakfast yetu ya leo ambazo ndo Hizi hapa kiasi tu.
Utaserve nayo. So ukitaka maybe for today, siku ingine ndakuita kuja utuonyeshe how to make this, but for today they are ready.
Ndo hizi sambusa.
But unaweza tu to run through basics.
Basics, sawa sawa.
Kuna watu wanajaribu inakaa sambusa kidogo inakaa sijui aje.
Aha. Sawa, hizi ni sambusa zetu za nyama. Hii koti ya juu ni wheat flour, which tunaitaga manda kufunga sambusa, ambao huwa ni unga ngano, chumvi na warm water, alafu na mafuta kidogo. Then unakanda hiyo ngano kama chapati, but sasa isiwe ngumu na isiwe nyepesi, iwe hapo katikati ya.
Kama ya chapati. Katikati.
Alafu sasa unaikata katika shapes zako za sambusa, the diamond shapes. Kwa hiyo nyama, the beef mince, hiyo tunaikaga nyama, curry powder kidogo, garlic, capsicum which is green pepper kidogo. Ukipenda yule ambao anapenda sambusa za pilipili, unaweza weka green chilies ndani. But yule ambaye hapendi ni hivyo tu peke yake.
Usiweke.
Alafu unapika mchanganyiko wako ukiwa tayari, una set aside na poa unaanza kufunga sambusa zako.
Nini utafanya hii layer ya nje isikuwe nzito sana?
Sasa kwenye kukanda unga, kwenye ukandaji ndio nasema ukikanda unga isiwe nyepesi sana na isiwe ngumu sana, iwe hapo katikati.
Aha.
Yeah.
Okay. So samosa ziko ready.
So hizi ndo sambusa zetu za nyama.
Siku moja tawapikia samosa, but for today ziko ready, si ndio? Haya, so you want to plate?
Sawa sawa, so tunaanza kuplate, ehe.
Wacha nikubebee tu plate.
Tuweke maandalizi yetu.
Tunaanza hii ni breakfast bado, usifikirie Swahili breakfast.
Sawa sawa. Acha tuanze, ehe, eka mwanzo hapo tuchukue mahamri yetu.
Okay.
Na mahamri nimesahau. Tuanze na mahamri.
Tuna mbaazi, tuna mahamri, tuna viazi vya karai. Haya, mahamri pia iko ready, eh?
Haya ni mahamri yetu, mahamri yako ready.
Do the same ulifanya na samosa, basics for today.
Na samosa basics, eh.
Yeah.
Haya sasa ni mahamri yetu. Mimi nimepika mahamri ya nazi. But pia kuna mahamri ya unaweza tumia maziwa ama maji. So nimechukua unga, iliki, zile tembe tembe za ndani, hamira, sukari kidogo, Blue Band kidogo, alafu na hiyo so unachanganya the dry ingredients, unachanganya zote kwa pamoja, alafu sasa unaanza kutumia coconut cream yako polepole tu ukichanganya, ukipika.
Na unga.
Yeah, ukiknead, yeah.
Utatumia maji ama coconut cream peke yake?
So since mahamri ya nazi nimetumia tu coconut cream peke yake.
Hautumii maji. That's important.
Yeah, yes, yeah, coconut cream peke yake.
Sawa sawa.
So saizi sisi tuta plate chakula chetu.
Sawa sawa. Tuta plate.
Utanishikia ma.
Nishike gani?
Ashika tu hii ndio mimi ni plate.
Okay, sawa sawa.
Sasa hizi mbazi zetu tutaweka hapa.
Haya basi. Now.
Haya mahamri yetu tutaweka hapa kiasi tu kama manne, mahamri ya nazi tutaweka hapo.
Mahamri ya nazi.
Tuchukue na hizi viazi zetu,
Viazi karai.
viazi karai.
Kuna ukwaju.
Kuna ukwaju huko.
Ah, haiwezi kosa, haiwezi kosa.
Kuna ukwaju wetu hapo kiasi.
Bas.
Basi sasa ningeomba unisaidie mwanzo, na hapa tutaweka ukwaju wetu.
Naona sasa.
Tuchukue na samosa zetu.
Samosa. Ndio hiyo.
Ndio hii hapa.
What makes the Swahili breakfast complete? Lazima iwe na nini na nini na nini?
Hii ni mahamri, mbaazi, sikosekane, viazi karai. In fact viazi karai.
Ni lazima.
Alafu na chai yako pembeni
Swahili tea.
ya maziwa. Sasa naomba ile nisaidie na ile limau kiasi.
Limau. Okay.
Ya kwenda na sambusa.
Ndio hiyo sasa.
Itakaa hapa kiasi kama mbili tu basi.
Bas. Angalia.
Alafu naomba nisaidie na ile ukwaju.
What?
Acha nichukue ukwaju wetu ambao uko hapa.
Ukwaju. Oh, uko pale. To complete the viazi, eh?
To complete the viazi, naomba hiyo tin iko hapo. Okay, hapa.
Gosh, look at that. Hii ndio inaitwa Swahili breakfast.
Hii ni Swahili breakfast na hii ni ukwaju wetu, tamarind sauce.
Eh? Aha. Nice. Mi nakwambia, eh?
Sawa.
Aroma inanitesa hapa. You think I'm in Mombasa right now.
Sawa. Aya.
Iko complete sasa.
Breakfast yetu iko complete.
Look at that. Look at that. This is how the plate served from the coast region. Hivi ndo vile inakaa Swahili breakfast. Tuko na mahamri, viazi vya karai, sambosa ama samosa ukipenda, kuna mbaazi na ukwaju, limau pia.
Limau na sambosa.
Eh? Complete there. Wow. Okay. Good job.
Thank you.
Eh?
Asante.
Naweza taste mahamri.
Unaweza onja mahamri, unaweza onja sambusa.
Anything.
Yeah.
Ah. Iko sawa.
Karibu.
Tutaiekelea hapo nisaidie kutoa hii.
Sawa sawa.
Then we begin with the lunch.
Sawa sawa. So breakfast is done.
Breakfast is done.
So tell us, ukiwa hivi sasa unaweza serve na nini na nini na nini?
Hapo kuna chai yetu ya maziwa tujaweka mbondo ile pale. So unakuwa na chai yako, mahamri yako, sambusa, mbaazi zako za nazi na viazi karai.
Kuna chai,
Chai ile Swahili tea.
kuna juice.
Hiyo ni Swahili tea, na ile kuna juice na kuna hizo sambusa.
Okay.
Yep.
Sawa, so we want to make you lunch. Tulisema leo lunch and breakfast is on us. Tuambie lunch tutakuwa tunatengeneza nini? What do we have?
Lunch leo tuko na chicken biryani. Yenye viungo asili vya kutoka pwani. So hiyo ndo ile original.
Ile original. Ile authentic. Wachana na hizo vitu mnatengeneza huko nje. Na pilipili wa kupika pia.
So hiyo tutakuwa na pilipili ya kupika, mapilipili ya kuwasha, zote zinaweza.
Okay. Sawa, so we want to start with lunch.
Yeah.
Utatuambia tunaanza aje, tuko na nini, and then vile tu tumefanya na breakfast.
Na breakfast, sawa.
Unaniambia umefanya hii kazi miaka ngapi?
Nimefanya almost miaka 2.
Miwili. Okay. Nakaa ni kama umekuwa hizi streets for
Okay. Lakini hizo ma outside catering za kupikia watu hizo nimefanya sana, almost karibia 8 years saizi.
Okay.
Yeah.
Okay. Unaipendea nini sana sana? Nini, like why do you love, what do you love about your regular day job?
I just love hiyo kucheza cheza tu na masahani na maviungo, the spices, mavijiko. Yani inakuwa tu it's exciting yani.
Kama uko lab, ni kama
Mtu unajua ni kama ni uko lab au unashika huku kuna spices, huku kuna vijiko, huku kuna masahani. Yani it's all fun. Unachanganya spices hiyo, spices, una make something out of it. Yani yeah, it's all fun.
Okay.
Sasa hapa sasa tuko na chicken biryani yetu. So tutaanza na rojo letu la biryani, which is chicken curry ambayo ndio iko upande wa hapo.
Okay.
Naomba unisaidie please.
Inakaa ni kama imeandaliwa ikaandalika. Umefanyia nini so far ikafika hapa?
Ikaandaliwa, ikaandalika, ikaandalika. Sasa hapa process kwa hii rojo.
So tupeleke process, ulifanya nini?
Hapa ni tumetumia tomato, kuna green pepper ambayo ni capsicum, nimetumia carrot, but sana sana tunapenda kutumia papai, papai mbichi changa. So kama mtu kama hana papai unaweza tumia carrot, ambapo sasa hiyo una grate. Set ile nzima nzima you grate. So hapa kuna hiyo tomato, carrot, capsicum, garlic na hivyo viungo. Sasa the spices hizo za pilau ambazo ndo hizi hapa ndo ambazo nimetumia kupikia hapa.
Okay.
Na vitunguu. So sisi tutaanza na kutengeneza rojo letu.
So after kuiandaa unafaa kuiacha i sit for
Kuna faa so since unaweza acha sit for some time, ndo sasa uchanganye na kama utakuwa una nyama ama una kuku.
Okay. Okay. There you go. Hey, imefanyiwa kazi. No wonder alisema Swahili food by the way hautaki haraka.
Haitaki haraka.
Kitambo grate, ugrind, ufanye nini?
Umaliza uchome viazi, ukarange vitunguu, it's a whole process.
Hey, nakwambia. Needs time. Yeah.
So hapo
So do you like cook like tuseme tu like on a regular day utapika breakfast, upike lunch, upike usiku, ama unapika yote once? 'Cause najaribu kuimagine hii process yote if you were to cook lunch, dinner and
wapi kazini ama sasa hii huwa ni a one time meal. So kama ni kupika unapika tu kama labda once, kama ni mchana ama kama ni usiku.
Upike, afadhali upike mara moja, upike vizuri.
Mara moja umalize, you take your time but sasa utoe chakula nzuri.
Nzuri. Ah, good.
So hii ni rojo letu la biriani. Alafu hapo pembeni tuko na kuku yetu ambayo ndio hiyo hapo, naomba unisaidie nayo.
So ulichanganya ni umetuambia vitu umechanganya, lakini how do you make it ikae hivyo?
Ikae hivi thick.
Like it looks so yummy and
The maziwa mala. Kuna kuanga na maziwa mala.
Oh.
But kama mtu hana maziwa mala anaweza tumia yogurt. Yeah.
Yogurt, plain yogurt, eh?
Plain yogurt, yeah, the natural one.
Okay.
So unaipatia time, inakaa uipatie time mpaka ianze yani kushikana. Uhakikishe kila kitu imedissolve vizuri, vitu vimeshikana, kila kitu kimeiva, zimekuwa zote sawa sawa.
Unaweka viungo once ama una That's what I want.
Step by step, step by step, step by step. So ukishaweka, si ule usha blend tomato zako, umeweka kwa sufuria, umeblend na green capsicum yako, umeweka kwa sufuria, alafu unachukua maziwa mala yako, unaweka kwa sufuria, then you mix, unachanganya huo mchanganyiko, alafu unabandika.
So unafanya nini?
Kwa moto. Unaendelea kukoroga kukoroga, the more ikianza kuthicken ndio sasa unaweka kama ni hizo carrots ama hizo papai yenye umegrate, yeah.
Great.
Alafu unaweka na kama ni viazi zako which ambayo niko pale nazo nitaweka. Alafu kama una vitunguu zako unaweka, yeah.
Unaweka.
Since sasa hii ni kuku, unajua inaivaga haraka, so tutaweka ya mwisho.
Ya mwisho.
But kama ingekuwa ni nyama tungeivisha tu na hiyo stew, ndio ive pamoja.
Iive pamoja.
Yeah.
Okay, great. Muona hiyo process?
So hapa tutaweka kuku wetu kiasi tu.
Nice. Imekuwa deep fried already.
Already.
Yeah.
Kiasi. Tosha tu hizi.
Chicken biryani.
Naomba hizo. Aha, naomba zile viazi zangu pale.
Okay. There you go. Mbona lazima utie viazi tena?
Viazi te rangi ni marembesho tu, yani madoido, yeah, but ni optional venye unapenda.
Ni optional vile unapenda.
Sasa hii yangu ni tu ile madoido kurembesha tu chakula kiwe na muonekano mzuri. So hivi viazi vangu nilivikatakata, nikatia kwa beseni, nikaweka food color ya yellow, nika mix, alafu nika fry. Yeah, nika fry.
Wow, look at how it's coming along. Yeah. Other than chicken, maybe other options zile mtu anaweza jaribu.
Naweza tumia nyama, both beef ama ya mbuzi, zote, any meat unaweza tumia. Yeah.
But the process inabakia the same.
Process is the same, process haibadiliki.
All right.
So ndio hiyo. Tutachukua viazi vyetu tuweke zenye tulifry. Kiasi tu.
Kuna watu wana ile dhana kwamba Swahili foods ni spicy, that the spices, the more the spices, the more Swahili it becomes.
The more the sweet, the Swahili sweet.
Ni ukweli?
Ni ukweli. Ni ukweli. Ile kuwashwa ile. Ile mwasho ndio chakula chenyewe.
Ni lazima?
But sasa si lazima. Kuna wale ambao tunapenda kuwashwa mapilipili nyingi na kuna wale ambao hatupendi. So si lazima.
Lakini choices ya spices zenu ni gani? Like, because siku hizi watu wana concerns about health and everything.
Health, yeah.
So tuambie, like for you guys, ni nini mnafanya kuhakikisha kwamba hizo concerns pia mmeaddress?
Hatuendi sana, tunatumia tu hizi spices zetu za nyumbani ambao na the natural ones, hizo mdalasini, iliki, karafuu, kungumanga, ya hizo bizari nyembamba, hizo ndo tunatumia, just the local ones.
So natural spice. Yeah. Yeah. All right. So in as much as it is spicy, it is the healthy spices, not the processed ones.
The healthy spices. No. Sema mimi sasa napenda biriani yangu ikiwa na mayai.
Okay.
Sasa hapa nina mayai yangu ya kuchemsha ambayo nimeboil, niliboil tayari.
Oh, uliboil tayari? Aha.
Niliboil tayari ambayo nitapiga piga kiasi tu.
Uliambiwa ni kurembesha rembesha tu.
Ni kurembesha rembesha tu, haina mambo mengi, haina mambo mengi.
Vile utapenda. Eh?
Ni kurembesha rembesha tu.
Lakini hii kazi, what's like the hardest part about it? Ile ume notice so far na una deal aje na hizo challenges zinatokea like each and every time ukiendelea sasa unaniambia you are the chef wa Swahili Pride Inn.
Yeah, hapo Plaza, Pride Inn Plaza, mimi ndo Swahili chef.
Aha. Aha.
Changamoto iko, changamoto inatokea pale labda unahitaji vitu vya kupika, alafu labda haviko hiyo wakati. So una feel ni kama ile chakula yako hata ukiipika haitaleta ile taste yako ambayo ulikuwa unataka. So kukosa hizo viungo huwa inakuwa saa zingine changamoto. So with Swahili inatakikana yani kila kiungo chenye ambacho unakihitaji ukipike kiwe hapo. Ndo chakula yako iwe na ladha.
Okay. Okay. Kuna swali kidogo kuhusu hiyo mayai, inaongeza nini na pengine ni lazima, is it compulsory?
Si lazima, mayai ni tu ile marembo tu, ni kama vile uwe na nyama mbili.
Yeah.
Since sisi kuna kuku, sasa kuna yai lake hapo pia kando, kwa sababu si kuku inatoka kwa hiyo mayai.
Aha. Ah, okay. Aha.
So kuku na yai lake hapo pembeni.
Ah, okay. Urembo, urembo tu.
Urembo tu, madoido wa chakula.
Si lazima.
Ni optional.
Ah, great, great. Ah, inakaa vizuri sana. Kuna watu wanatamani wapike chakula yao, kwa akili yao wakilala wanaona chakula yao inakaa hivi. Lakini wakipika
In reality haikai hivyo.
Haikai hivyo.
Pengine unaweza waambia nini? Encourage someone. Anasema, ai, mimi nikiota chakula yangu inakaa hivyo. Lakini nikijaribu.
Lakini nikiamka ni kitu chengine.
Pengine unaweza waambia nini? How do you get this good?
Ndo tunarudi pale pale, time yatakana nafasi, yani na patience, uvumilivu yani.
Ehe.
So yani lazima niwe mvumilivu kutaka lakini kama ukile haraka haraka tu unataka ile upike pike, bora tu umepika watu wakule, haiwezi kuwa hivi.
Haiwezi kuwa hivi.
So ni uvumilivu ndio unatakikana.
You cook with a lot of love and passion, eh?
A lot of passion, hivyo. Nataka chakula yangu yani mtu akikula anasikia, "Ah, yes, hapa nimekula best.
Ameifanyia kazi, mpishi ameifanyia kazi.
Nimefanyia kazi, mpishi amefanyia kazi."
Aha.
Sasa hapa biriani yetu iko tayari.
Okay.
Taiweka huku pembeni.
Nice. As it sits.
It seems
Ooh, nakwambia leo studio. Hey, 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 hey. You'd think we are in Mombasa, eh?
in Mombasa. Sasa hivi pale tutachukua wali wetu ambao ndo ule pale.
Uko tayari. Ka colorful sana. Okay.
Sasa hii ni rice yetu ambao kama unavyoona nimeichanganya changanya.
Kuna color tofauti.
Kuna kala tofauti tofauti.
Hebu tuonyeshe kabla uweke kwa pan.
Sawa, acha nifungue.
That we just see how you played around. Nimenotice unapenda, unakuwa creative sana, unapenda, you are an artist kwa akili in as much as you are a chef, eh?
Kwa akili. Sasa hii ndo mchele yetu. Kama unavyo nimeweka food colors. Ndo irembesha, yeye ni food colors, different colors.
Onic food color different. Green, yellow, orange, red, red.
We have green, kuna yellow na kuna red. Yeah, tomato red. Yeah. Sasa hii ndo wali wetu wa biriani.
Eish, nakwambia, inakaa vizuri, inavutia, eh?
Asante, asante, asante. Huu ndo wali wetu wa biriani.
Okay, so naenda kufanyia nini?
So tunaenda tu kuweka kwa pan kiasi tu na mafuta kiasi ili tupate kuigarnish tu kidogo.
Okay. All right.
Sasa huu ndo wali wetu wa biriani.
Wow, look at how different it looks. Pengine uliachieve aje ku have the different shades? Ulipika rice kwanza ama ukafanya vipi?
Nilichemsha mchele wangu mwanzo, ulipoiva ndo nikamwaga maji, ulipo dry nikaweka mafuta, alafu sasa ndo nikamwaga hizo rangi, alafu ulipokauka vizuri ndo sasa nikazichanganya kwa pamoja.
Okay. Rangi unamwaga tu ikiwa pamoja, but different section.
Unamwaga tu, no, sasa una mix different section hapa, tuko na red, tuko na yellow na tuko na green. So unaenda ukikata mstari, ukiweka, ukikata mstari, ukiweka. Yeah.
Okay.
Then ikishakauka vizuri sasa unachanganya.
Usichanganye immediately.
Ah, ungoje.
Kama wakati bado rice inaiva.
Bado vinaiva, ndo ive na ile steam vizuri.
Okay. Okay.
Sasa hapa tuko na hii wali yetu.
All right. Hey, at least uko na hiyo tip, next time unaweza jaribu ushtue watu.
Alafu pale kuna vitunguu vyetu pale vya biriani, the brown, the golden brown, yeah.
The brown ones. Okay.
Hiyo pia ni kama tu ya kugarnish ya marembo, unaweka. Hizi ni vitunguu tu, the normal vitunguu, una fry tu kwa pan, ndio ile ya kuleta the marembo kwa mchele, at least iwe na sura sura.
Okay. So this one you can preserve, utumie,
Hii you can preserve, hii inakaa hata one week unaweza weka tu, bora tu iko refrigerated ama kwa container vizuri.
unaweza tumia kwa different things.
Kwa different.
Okay. All right. Look at that.
Unaona mpaka mchele wetu una harufu.
All right. So maybe utuambie kidogo kuhusu what you'd like viewers to know about, apart from food, ni nini key highlights about the Swahili culture other than chakula, ni nini kingine kina wa define as a community, as a people that is unique?
Unaona hapo rice yetu iko. Mavazi. Kimavazi pia tuko
Naona, unaona leo amesema, ha. You see? Akasema nichukue jina Salma.
Uchukue ya Salma, Salma since wewe ni Shufin, so SS Salma, Salma inakufaa.
Nakubali. Ehe, mavazi.
So mavazi yao sana sana mengi ni ya kujistiri.
Ehe.
Sasa kuna kama hizo kanzu, kuna hizo madera, hata vifaa vyao vya kupikia.
Aha. Aha.
Sasa tuko na hizo mauteo hapo, kuna hizi mavinu, kuna zile inaitwa nini, mbuzi zile ya kukuna nazi.
Aha. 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 Aha.
So hiyo at least inakaa tu ndo culture yao, yani Ya Swahili.
Music.
Hata nyimbo zao taarabu, hawana mambo mengi.
Wametulia, alafu wana haraka, hawana haraka.
Hawanaga haraka.
Ndio maana food wakipika wanasema be patient, usikuwe na haraka.
Pole pole, be patient. Chukua muda wako.
Saizi tunaenda msimu wa sherehe, there's a lot that is going to be happening around this time. Maybe matarajio yako ni gani? First of all, as a chef in this industry, unatarajia mambo inaenda kukua vipi? Na as a Coastarian, maybe kule Mombasa, kila mtu utaka kwenda Mombasa around December, matarajio yako ni gani pia?
Matarajio yangu ni kuwa yani huwa kuna high expectations kwa sababu watu wengi wakienda kule Mombasa, kitu moja most ambao wanakifukizia sana ni biriani. Wana ile tu Mombasa ni biriani, pilau, kuna juisi ya ukwaju. So yani na expect yani kutakuwa tu lot of sales, yani kutakuwa tu ile kutembea tembea, mavazi yatakuwa mengi, the environment itakuwa tu iko vizuri.
All right. So food is ready.
Yeah, chakula iko tayari. Kuna sahani, we want to plate, yes.
So we want to plate. Okay.
Sasa na hii sahani nyeupe hapo.
This one.
Yeah, the big plate. Hiyo nyeupe.
Kitu moja pia nimesoma na Waswahili, they are very generous na their portions. Mbona sahani ya Mswahili, eh? Wewe huko nyumbani unaniangalia, go to your kitchen uniambie sahani yako inatoshana aje.
Sasa tutapakua wali wetu wa biriani.
Yeah? They are very generous. There you go.
Ndio huyo wali wetu wa biriani.
Aha. Nimekuambia mimi sijaongea na Chao, lakini umeona vile amefanya?
Alafu tutapakua rojo letu la biriani hapa katikati, chicken biryani.
Very generous. And then chicken. Chicken biryani. Yeah, making it complete. Kuna viazi, then kuna yai moja.
Viazi yetu tutachukua yai letu hapo pembeni, alafu tutaongeza na rojo kidogo, alafu kuna hiyo dania, saidie na hiyo ya kugarnish kidogo, ya kugarnish.
Nice. Inaitwa kugarnish. Eh?
Nishike hivi kidogo,
Let's garnish our chicken biryani. Nakwambia.
tunaweka tu kidogo tu,
Eh? Aren't you jealous? Inakaa vizuri sana na inanukia.
alafu iko, alafu kuna pilipili yetu sasa ile ya kupika, nisaidie, ndio ile pale, hiyo hii hapa, hii iko hapo.
Wapi? Mbele mbele huko. Oh yeah. Wacha nikaifikie huko. Height kidogo imekataa. Bas.
So hii ndio hiyo pilipili yetu ya kupika ambayo sasa ni tomato.
Haya, ngoja kwanza. Tunataka kujua process ya
Ndio hiyo pilipili.
kupika pilipili. Ndio hii. Pilipili hupikwa, eh? So this is how it looks. Kidogo tu, si ndio? Acha nione kama nitaiweka vipi.
Kidogo tu.
Do I need a spoon?
Hata imetoka.
Yes, I bas.
Imetoka.
Ehe, so uliandaa vipi pilipili?
Iko sawa. Hapo kuna tomato mbichi, tomato ambazo zimeiva, green chilies ambazo ni pilipili mbichi, nimeweka carrot, nimeweka ginger na garlic, nikaweka na tomato paste kidogo, nikaweka na chili powder kidogo.
Chili powder.
Yeah, nikaziblend zote, nikamwaga kwa pan, nikakaranga kidogo, nikatia na mafuta.
Unakaranga na mafuta.
Alafu nika sprinkle na limau, ndimu, yeah, basi na chumvi.
Unaweza preserve hii for how long?
Hiyo inakaa hata for a month inakaa. Bora tuko kwa fridge vizuri.
Kuna wengine wanatumia maembe mbichi. Unaweza tumia pia.
Kama una carrot unaweza katakata maembe mbichi.
Oh, option, eh.
So optional. So ndio maana mimi nimeweka carrot sababu ilikuwa kuna hiyo maembe mbichi.
Oh, yeah. Oh, yeah. Usitumie zote pamoja.
Kwa pamoja.
So ni kama option.
Ni kama optional.
Inakaa hivi.
So ndio pilipili yetu.
Wow. Inakaa vizuri sana. Ehe, so is it served? Is it ready?
Hii iko served, iko ready. Hiyo ndio chicken biryani yetu.
Chicken biryani served courtesy of Chef Chao.
Chef Chao.
Anatoka wapi?
Mombasa Plaza.
Mombasani, nakwambia. Anasema yeye huku Nairobi alileta mambo ya Uswahili cuisine, ndio hiyo sasa. Umevet ukaona kama iko sawa, umevet ukaona kama inakaa vizuri, lakini unajua utamu wa chakula ni kuonja.
Kuonja.
Eh? Utamu wa chakula ni kuonja. Tukifunga kipindi, pengine maneno yako ya mwisho ungependa kusema nini? Kuna wengine wanakutazama kutoka Mombasa wanashangaa msichana wetu. Hebu wasalimie, tuma salamu.
Leo ako kwa screen.
Nikiambia watazamaji what we've done here kama ina make sense. Let me just hold it kidogo ni waonyeshe.
Kuonja. Ningependa kusalimia mamangu, babangu, my kitchen team at Plaza, team Kazi ya Pesa, GM, Skema, Pride in Plaza, alafu our one and only chief executive Kevin Osogo over there.
Osogo mwenyewe.
Yeah, Osogo mwenyewe.
Kwa kutupeleka mbio hapa wewe. Nataka mambo yaende sawa.
My two friends. Rafiki zangu wawili Emma na Philomena na Chef Masha.
Asante sana.
Karibu.
Mi hata siwezi ongea sasa. Mimi mmenimaliza, mmenifikisha mwisho. Nakwambia.
Tabu.
Ilikuwa nikupe 100% lakini sasa na think sijui 110, sijui 120. Nakwambia umefanya mambo, nimekubali, tumetii, tumefurahi. Thank you so much for creating time kuja Citizen kutuletea mapochopocho.
Karibuni sana. Karibu, karibu.
Niambia mapochopocho ndio haya.
Karibu.
Hiyo ingine mko nayo huko nje sijui ni nini. Mapochopocho ndio haya. Thank you so much and thank you for watching.
Alafu tunakuaga nao.
You can try, make whatever it is that you can make that you've made today. Anzia ile rahisi, unaweza anzia hata viazi vya karai kabla ufike huko kwa biriani, yeah? Then show us what you've made. Chukua picha, tag us at Citizen TV Kenya. We'll really appreciate that. Asante sana. We do this again next Thursday. A different chef, a different experience, but tunataka wewe ndio ukuwe the constant factor wa hii show. So join us again next week. My name is Serfine Achieng Ouma. Bado upo? Sisi tupo.
Upo.
Thank you. Thank you so much.
Karibu.